Wawakilishi wetu wa kimataifa Simba na Yanga wameanza vyema kwa mechi zao za CAF kwa kushinda mechi zao zote. Simba wameshinda magoli 2 kwa Nyasa Big Bullet na Yanga wameshinda magoli 4 kwa ZALAN. Mengi yaliibuka nje ya uwanja kwa makocha wa timu hizi zote mbili kwamba hawana vyeti na hivyo hawataweza kukaa benchini. Liliibuka la Mgunda likawekwa sawa likaisha, lakini likaibuka la kocha Nabi kwamba hana vyeti, na aliyeibua sio mwingine ni Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka kupitia kituo cha EFM. Yeye alisema rasmi kocha Juma Mgunda ameidhinishwa na CAF, kwa hiyo atakaa kwenye benchi la Simba hapo kesho, hiyo siku ya mechi. Wakati huo huo, kocha Nabi amezuiliwa na CAF kukaa kwenye benchi kwa kukosa vigezo, hivyo Kaze ataongoza benchi la Yanga. Na hii ni nukuu ya Jemedari, alisema kwamba Nabi hataweza kukaa kwenye benchi. Hatimaye mechi imechezwa, Nabi amekaa kwenye benchi na Yanga wameshinda ushindi mnono wa magoli 4-0. Ushindi huu na yale mengi yaliyozungumzwa yamemuibua Haji Sunday Manara akimchana Jemedari Saidi Kazumari. Yeye amesema hat-trick ya kwanza kwa vilabu Tanzania kufungwa katika ligi ya mabingwa Afrika kwa karibia miaka 10 nyuma imepatikana leo kwa Mkapa. Ni yule yule kiboko yao, mwite Fiston Pele Mayele. Ndiyo, ukisema wale vibonde jiulize wewe ni nani, maana wote tumewapakata tu kwa Mkapa. Halafu yule bata aliyesema Profesa Nabi hatakaa katika benchi kesha kula mida hii. Yes, haiwezekani tuendelee kuwa na wachambuzi nzala ambao kula yao yenyewe tabu na kutwa wanaongopea watu tu kuisema Yanga na viongozi wao, afu hakuna jema kwao. Na waona wachambuzi wengine kina Edo Kumwembe, Shaffih Dauda, Oscar Oscar, hata wadogo zetu wanapopendeza unaona wana madili ya maana, na hata katika ndege tunapishana maulaya. Lakini Nzala anapewa tangazo la beti la mshindi kupata chateni. Jiulize yeye aliyoposti kavuta shingapi kama sio buku tatu. Ni kweli Jemedari Saidi Kazumari aliposti tangazo la mechi ya Nyasa Big Bullet na Simba, akasema mshindi katika tangazo hili atapewa shilingi 10,000. Sasa Haji Sunday Manara ameibainisha hapa yeye amelipwa shingapi hapo. Haji Sunday Manara anaendelea anasema, sasa mtu kama huyo atakuwa na heshima kwa profesa wa football. Nafikiria kuanzisha chama cha wachambuzi wa football nchini ambacho sharti lake kuu uwe unaoga na akaunti za benki ziwe zinaeleweka. Hii itafanya tunapochambua tusiwaze kwa kutumia tumbo. Tuna shida kubwa katika football ya nchi hii kwa kuwa kocha wao kapatiwa leseni usiku usiku, basi lazima tubalansi. Binadamu ukishavuka 50 year lazima uwe na busara, sio kuposti upupu ili upate followers. Followers wenyewe wanakusaidia nini zaidi ya Nabi? Elimu yake anatakiwa afungue chuo awafundishe hao wengine, na ukitaka kujua hilo kesha wafukuzisha makocha wote waomba Mungu wa manyonyo. Unadhani tulifluke kumleta? Ni footballer master hasa, tuwe na heshima kwa magwiji wa soka. NB kwetu Mtwara tunawaita Limbulanga. Na hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara mara baada ya Yanga kushinda ushindi wa 4G dhidi ya ZALAN na kujibu yale yote yaliyozungumzwa nje ya uwanja kwamba kocha Nabi hana vyeti. Hatimaye Nabi ameshinda ushindi wa 4G. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiandika Haji Sunday Manara akimjibu Jemedari Said Kazumari?